Kati hapa zimeanza kutambaa video nyingi sana ikionyesha watu wanavyoonyesha experience wanavyozitumia. Ndio unakuta kwenye video nyingi sana ambazo zinaonekana watu wamevaa zile Vision Pro kama miwani fulani hivi mikubwa, alafu wana touch touch, yani kama wanagusagusa kama wanacheza mapiano vile, lakini wako busy na mambo yao, wewe huwezi ukaelewa wanafanya nini. Lakini ndani ya ile Vision Pro ambao wanakuwa wamevaa au miwani ambao wanakuwa wamevaa, wanakuwepo na skrini kubwa sana ambayo inaweza ikazidi hata nchi 100, ambao wanaweza wakaangalia movie, unaweza ukafanya kazi zako za kwenye kompyuta, unaweza ukawa unacheza game, unaweza ukafanya mambo kibao kama unavyotumia simu. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba hii ndio itakuwa replacement ya smartphone in the future.
Okay.
Yes, kwa sababu tumekaa na smartphone kwa miaka mingi sana, imekuwa inabadilika tu kamera nini nini. Kwa wanasema smartphone huenda inaweza ikafa, tukaachana na smartphone tukahamia kwenye Vision Pro.
E bana, kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa teknolojia, hasa teknolojia ya Apple, na imani pia umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao. Moja kati ya videos ambazo pia zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na teknolojia ambayo pia Apple wamekuja nayo. Hii inaitwa Apple Vision Pro. Sasa tumeona leo tuje tupige story na moja kati ya watu ambao pia mara nyingi yeye amekuwa na deal sana na product za Apple. Namzungumzia huyu jamaa anaitwa Mtaasisi, lakini pia unaweza kumuita Inauzwa. Of course ni mmiliki wa kampuni ya Inauzwa. Yeye atatuelezea kuhusiana na Apple Vision Pro. Apple Vision Pro by the way. Leo tunapiga naye story atuambie kuhusiana na hii ambayo pia umekuja nayo Apple. So far ikoje? Tumeiona kwenye mitandao tu mara nyingi baadhi ya watu wamekuwa wakitembea barabarani wakivaa baadhi ya hivyo vitu na vitu kama hivyo. Sasa tutapiga naye story mtaasisi atuambie kuhusiana na hii product ambayo pia umekuja nayo Apple. Taasisi mwenye Inauzwa yake mjini. Kwanza hongera sana. Wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia nimekuwa nikitembelea sana kupitia maduka yako na umekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao pia unahamasisha vijana wengi sana watumie product za Apple. Kwanza hongera kwanza kwenye hilo.
Shukrani sana bro.
Okay. Sawa. Kikubwa kabisa ambacho mimi kimenifanya leo nikufuate ni kuhusiana na kile ambacho pia nimekiona kwenye mitandao kimekuwa kitrendi sana kuhusiana na Apple Vision Pro. Kwanza tuambie kuhusiana na hii jipya, maana teknolojia inakuwa sana na tunaona kwenye mitandao jinsi ambavyo lakini pia na imani pia nyumbani hapa Tanzania bado haijafika, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Okay. Tuambie kuhusiana kwanza na hiki kitu ambacho pia tumekiona kwenye mitandao.
Apple Vision Pro ni kifaa kipya kabisa kwenye list ya vifaa ambavyo wamekuwa wakiviuza Apple. Apple amekuwa akijihusisha na uuzaji wa simu, iPads pamoja na laptop na vingine ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo ndio vinawaingizia mapato sana. Lakini kwa mwaka huu wameongeza product mpya ambayo inaitwa Vision Pro. Vision Pro ni kitu ambayo inafanania na kitu ambayo inaitwa VR headset.
Okay.
Wenyewe Apple wanakataa kuita VR headset kwa sababu wanapenda kukaa unique, lakini inavyofanya kazi ni same same na inavyofanya kazi VR headset. VR headset imekuwa zikitoka kwa miaka mingi nyuma huko, kwa mfano kampuni kubwa ya Facebook imekuwa ikitoa kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Lakini Apple walikuwepo wako nyuma kidogo. Samsung wameshatoa za kwao na makampuni mengine mengi hivyo. Kwa hiyo sasa watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana Apple ni lini watatoa ya kwao. Umeona? Kwa since Apple ametoa juzi kati hapa zimeanza kutambaa video nyingi sana ikionyesha watu wanavyoonyesha experience wanavyozitumia. Ndio unakuta kwenye video nyingi sana ambazo zinaonekana watu wamevaa zile Vision Pro kama miwani fulani hivi mikubwa, alafu wana touch touch, yani kama wanagusagusa kama wanacheza mapiano vile, lakini wako busy na mambo yao, wewe huwezi ukaelewa wanafanya nini. Lakini ndani ya ile Vision Pro ambao wanakuwa wamevaa au miwani ambao wanakuwa wamevaa, wanakuwepo na skrini kubwa sana ambayo inaweza ikazidi hata nchi 100, ambao wanaweza wakaangalia movie, unaweza ukafanya kazi zako za kwenye kompyuta, unaweza ukawa unacheza game, unaweza ukafanya mambo kibao kama unavyotumia simu. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba hii ndio itakuwa replacement ya smartphone in the future.
Okay.
Yes, kwa sababu tumekaa na smartphone kwa miaka mingi sana, imekuwa inabadilika tu kamera nini nini. Kwa wanasema smartphone huenda inaweza ikafa, tukaachana na smartphone tukahamia kwenye Vision Pro. Kama ikifikia hatua zikaja kusupport kukaa na chaji kwa muda mrefu, lakini pia zikiwa na uwezo wa kuwa very portable kama ilivyokuwa kwenye simu, sababu kwa sasa bado teknolojia inazidi kuimprove. Kama tukiangalia ni toleo la kwanza kabisa kwa Apple, na Apple ndo tunawaaminiaga kwenye quality na nini, wanakuwaga wako vizuri kwa sana standard.
Okay, sawa. Kwenye hilo umezungumzia kwamba Apple Vision Pro ni imekaa kwenye mfumo wa screen kubwa na mtu akivaa inamuonyesha kwamba humo ndani kuna screen kubwa. Tumeona baadhi ya videos ambazo pia zina trend. Kuna baadhi yao tunaona wakiwa barabarani, sometimes pia mtu anaweza kuwa na drive amevaa ile, lakini pia wengine wakiwa na barabarani kabisa wanatembea, wengine hata wamekaa somewhere labda sehemu ya hotel na nini. Hii ikoje kiusalama? Mtu anaweza kuwa barabarani amevaa ile afu anatembea na ile screen kubwa ikawepo mle ndani, yuko comfortable kuona kile ambacho kinaendelea nje, ama clip, I mean ile screen ambayo pia itakuwa inaonekana tu mbele yake?
Inavyofanya kazi ni kwamba sio muda wote unakopo unaangalia movie. Unaweza ukachagua kuangalia movie, unaweza ukachagua kufanya mambo mengine. Ile Vision Pro ina kamera kwa mbele hapa kwenye ile screen yake kwa chini kuna kamera ambazo zinafanya kazi ya kuangalia mbele na pembeni, kushoto, kulia, juu na chini. Kwa hizo kamera kazi yake ni kumpa picha ule bwana ambaye anayetumia hiyo kwamba mbele yako kuna nini, kushoto kuna nini, kulia kuna nini. Umeona? Kwa hiyo haiwezi kumletea madhara, ingawa wenyewe Apple wanasisitiza sana kwamba watu wasitumie Vision Pro wakati wanaendesha au wakati wanafanya mambo ambayo yanaweza yakahatarisha maisha yao. Lakini kiuhalisia walivyoitengeneza ina uwezo wa kuonyesha mbele yako kuna nini na hivyo, kwa sababu inaonyesha kama transparent fulani hivi. Yes.
Okay. Kwa nini imechelewa kufika Afrika?
Nadhani zilizotangulia kufika ni zile za makampuni mengine kama nilivyotangulia kusema, Facebook wanazo za kwa zinaitwa MetaQuest, Samsung wanazo za kwa zinaitwa Oculus na zinginewe, hizo zilitangulia kufika. Lakini Apple kwanza wametoa mwezi huu wa pili ambao ni tarehe 2 ndio wameanza kuziuza kwa mara ya kwanza, ingawa walizitangaza mwaka jana. Lakini pia kwenye upande wa gharama, yani gharama imekuwa ni kubwa sana kukompea na hizi za matoleo ya nyuma. Za matoleo ya nyuma imefikia kama hii MetaQuest ambayo ndio kampuni kubwa sana kwenye utengenezaji wa, wamejitahidi kumaintain, ambao kila mwaka wanatoa version nyingine, wana ya kwao ambayo thamani yake ni sawa sawa, ukinunua Apple Vision Pro moja ni sawa sawa na kununua MetaQuest 9. Umeona? Kwa hiyo price ni 9 times, umeona? Kwa hiyo ni ghali sana, ambao kama sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa kila mmoja wetu kumiliki kama tunavyomiliki iPhone, kwa sababu kwa makadirio ya haraka haraka inaweza ikawa milioni 9 kuelekea milioni 10 hivi, kwa sababu inauzwa dola 3,500 kwa nje. Yes.
Sana, na hii ndio sababu kubwa kabisa ya kuchelewa pia kufika Tanzania, kwa sababu umesema bei ghali sana.
Tanzania ni maamuzi ya mtu binafsi. Kama kuna mtu ana uhitaji anaweza akatucontact sisi, tunaweza kumletea chap kwa haraka, lakini sasa wahitaji sasa ndo sidhani kama wanaweza kawa wengi kama ilivyokuwa kwenye simu.
Okay.
Yes, hiyo ni sababu mojawapo.
Okay, sawa. Kwa nini imekuwa ghali kiasi hiki? Tumeona pia sometimes pia Apple wakitoaga simu za version tofauti tofauti, labda let's say sasa hivi tuna iPhone 15, si ndio? Na bei yake inacheza kwenye milioni 5, milioni 6 I think kama sijakosea. Na kwa nini hii imekuwa ghali sana kiasi hicho? Yani ni kwa sababu ni product mpya ndio maana Apple ameamua kuuza bei ghali kiasi hiki?
Apple wanasema wao kwa sababu ya kwao ni teknolojia, kwanza kabisa ni teknolojia mpya ambayo tunaitwa virtual reality, ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo ni teknolojia mpya kabisa. Kwa hiyo wamejitahidi kuikazia kazia na bado wanafanya development. Hata ukiangalia kompyuta wakati zinakuwa zinatengenezwa kwa miaka ya nyuma, zilikuwa zinauzwa, kuna kompyuta zilikuwa zinauzwa mpaka dola 35,000. Umeona? Lakini sasa hivi 300,000, laki ngapi unaweza ukapata kompyuta, umeona? Kwa sababu ni teknolojia mpya na haina washindani wengi, gharama imekuwa ni kubwa kwa sababu development yake pia ni expensive na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine Apple ni premium brand. Umeona? Wao wanajibrand kama ni premium brand. Sio kwamba kila mtu lazima amiliki au sio lazima kila mtu aweze kuafford. Wenyewe wanaangalia wachache watakao wahitaji, watakao wapata, lakini wa feel different kutoka kutofautiana na wengine.
Okay.
Yes.
Ni nchi gani na nchi gani ambazo sasa hivi tayari zimeshafikiwa na hiyo Apple Vision Pro?
Kwa Afrika sina uhakika, lakini Marekani ndio zimeanza kuuzwa, India, nchi zote ambazo kuna Apple Store zinapatikana. Nadhani sisi pia tunaweza tukawa moja kati ya watu wa kwanza kabisa kuzileta hapa Bongo.
Okay, sawa. Inauzwa kwa mtu ambaye labda pengine anatamani kuagiza, Utaratibu ukoje nyie sasa, kwa sababu kuna baadhi labda pengine wanaangalia kwenye mitandao wanakutana na hivi vitu na wanatamani hivi vitu na wenyewe wavipate kwa muda huu. Inauzwa na mnaagiza how na wao watawa contact vipi?
Sisi tuna uwezo wa kuwaagizia wateja wetu na kuhakikisha wameipata hivyo vifaa vyao. Cha kwanza kabisa watakiwa tu walipie 10% ya ile kiasi. Ukilipa tu 10% kwa ajili ya kulock biashara, umeona, tutamalizia malipo mengine sisi, alafu pesa inayofuatia utalipia mzigo ukishafika. Kwa hiyo price ni baada ya unajua price zinakuwa zinatofautiana kila siku, kila siku inabadilika, inashuka, inaweza ikapanda. Yes, kwa hiyo itategemea price itakuwa shingapi mtu atakapohitaji ni lini. Yes. Kwa hiyo zitakapokuwa stable price tutaanza kupost kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Okay.
Naam.
Sawa, Apple wanavyotoaga version za product zao mara nyingi labda let's say kama nilivyosema muda sio mrefu kwamba hata iPhone 15 wakati inatoka watu walianza kuzungumza, hata pia niliona baadhi ya pages ambazo pia zilikuwa zikipromote hizo product, watu wanasema hii product ya Apple haijafika Afrika. Like mtu atakwambia bana, hii ni product imetoka Dubai. Mtu ataamini vipi kwamba hii ni product original ya Apple Vision Pro?
Cha kwanza kabisa ili kucompare original na copy, sidhani kama zimeanza kutoka copy kwa sababu ni mapema sana. Umeona, tutegemee kupata copy labda kuanzia katikati ya mwaka hapo na mwishoni mwishoni huko tunaweza tukaanza kupata copy. Lakini kwa sasa copy hatuwezi tukapata. Na hata kama zikitokea copy, mara nyingi copy zote huwa zitumii software ya Apple ambayo ni iOS. Na ile version Pro ina software yake ambayo ni mpya kabisa, tofauti na iOS, tofauti na iPadOS na macOS. Kwa hiyo ikiwa ni original, manake itaingia Apple ID pamoja na kusync na iPhone na vitu kama hivyo. Lakini kama ni copy haitakuwa na huo mfumo, kwa hiyo ni rahisi sana kujua kwa kutumia hiyo njia.
Akitaka kuagiza kupitia Inauzwa, inakaa muda gani mpaka iweze kufika Tanzania?
Ni within a week, ndani ya wiki tu. Ndani ya wiki, ndani ya siku 7.
Okay. Sawa, tukiachana na Apple Vision Pro, na imani pia umekuwa ukisupply baadhi ya product za Apple na so far mzigo vipi kwenye, tukianzia kwenye swala la simu, swala la saa na iPad na vitu vingine vingi ambavyo pia mara nyingi vipo katika duka lako. Mzigo upo wa kutosha ama?
Upo wa kutosha kaka. Hilo yani ni swala ambalo hutaki kuwa na shaka nalo, kwa sababu sasa hivi pia tumejiongeza, hatufanyi tu simu na laptop peke yake. Na sisi kwanza ni watu ambao tunauza laptop za Apple za bei rahisi kupita maelezo. Hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili ni tumeanza kuongeza vitu, tuna sound bar sasa hivi, umeona tuna TV. Kwa hiyo soon tunataka kupata almost kama tunavyosemaga siku zote Inauzwa ni one stop shop. Kwa ukija hapa unamaliza matatizo yako yote. Kama ni kununua product, sijui kutengeneza, kufanya nini, kwa mambo yote yanakuwa yameishia hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo we are working on that, na in the future mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa gadgets, devices, repair zote zitakuwa zikifanyika hapa sehemu moja. Kwa yeah.
iPhone 15 ni simu ambayo pia sasa hivi iko sokoni na watu wengi sana wanatamani kumiliki, wengine wana top up na vitu kama hivyo. Kwa Inauzwa kupitia mtaasisi. Hii ikoje na bei bado iko juu? Na mtu ambaye pia labda pengine anatamani kuja kutop up kupitia Inauzwa, utaratibu ukoje na bei yake so far ikoje?
iPhone 15 bei zake sasa hivi zimeshuka sana. Mfano sasa hivi sijui kama mtaniruhusu kutaja bei.
Taja, it's okay.
Sasa hivi bei zimefika mpaka milioni 3,700,000. Compare na mwanzo ilikuwa milioni, mara kwanza zilikuwa milioni 5, milioni 6 kasoro hivyo, yeah. Kwa sasa hivi zimeshuka mpaka milioni 3,700,000. Ambayo inabadilika badilika, inaweza ikawa 730,000, 600,000 na ngapi hivyo. Kwa hiyo bei zinakuwa zinacheza cheza, tofauti na simu za matoleo ya nyuma zikiwa fixed, maana yake bei inakuwa fixed. Ila hizi kwa sababu bado ni alijatoka muda mrefu sana, kwa hiyo bei bado zinacheza cheza, ni hapo milioni 3,700,000, inaweza ikapungua kidogo au ikazidi kidogo. Kwa hiyo zimeshuka sana kwa sasa. Kwa
Sawa, kwa watu ambao wanautizama sasa hivi anatamani labda kuagiza kutoka kwako, labda kwa mfano yuko mkoani, yuko Mwanza, yuko Mbeya, Utaratibu ukoje kuagiza kupitia Inauzwa?
Utaratibu wa kuagiza ambao tumekuwa tukiutumia kwa miaka mingi ni mtu analipia, baada ya kukamilisha malipo tunamtumia mzigo. Na watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa sababu wengi wanaonunua kutoka kwetu wamekuwa wakituamini. Lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao ni wachache sana ambao wamekuwa ni waoga kufanya hivyo kwa sababu wanasema wameshawahi kufanya hivyo, wameibiwa au wamefanya hivyo wakalizwa nini nini. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuweza kusoti tatizo kwa kuwahudumia na hawa pia ili waweze kupata hizi huduma zetu. Bado hatujapata ufumbuzi, lakini we are working on that kwamba iwezekane kuweza kumpatia mtu mzigo alafu aweze kulipia akiwa pale pale, ameshauona mzigo wake analipia, alafu ndo yani biashara inakuwa imeisha hivyo, kuliko alipie kwanza alafu ndo apewe mzigo, kwa sababu hiyo ndo njia rahisi. Yeah, of course yeye anakuwa anaogopa pesa yake kuibiwa, lakini the same to us kwamba na sisi, lakini ni rahisi sisi kutupata kwa sababu ya tokea mwaka 2000 na ngapi huko 2014 tunatumia namba moja.
Okay.
Umeona? Lakini pia tuna location au address. Lakini kwa mteja ukisema umpelekee mzigo afu ndo alipe, ni ngumu kumpata kama akiamua kupotea. Imeshatokea sana hivyo, unakuta mtu umeshalipa kiasi kikubwa cha pesa, imebaki labda nusu au robo. Unasema anyway, kwa sababu ni mteja wangu basi chukua. Kishampatia mzigo, naanza tena kutafutana tena kwa simu. Mtu yupo Kigoma huko wapi, naenda kumpata wapi? Umeona? Kwa hiyo that the only way kwa sasa, unatakiwa ulipie alafu mzigo unakufuata.
Okay. Sawa. Kwa address labda pengine Instagram, lakini pia namba ya simu sio mbaya. Location ambapo pia Inauzwa ilipo.
Sisi Inauzwa tunapatikana Mwenge mpakani hapa, lakini kwenye Instagram tunapatikana kama Inauzwa, ni Inauzwa moja tu, yani Inauzwa, no underscore, no nukta, no anything, just Inauzwa. Yes.
Okay.
Naam.
Nashukuru sana. Namba ya simu umesema?
Namba ya simu ni 0712378850.
Okay.
Naam.
Sawa, thanks sana kwa ile time yako. Nashukuru sana mtaasisi.
Shukrani pia bro.
E bana, tulikuwa tunapiga story na mtaasisi akituelezea kuhusiana na product mpya ya Apple ambayo pia imekuja inaitwa Apple Vision Pro. Of course pia unaweza kwa maelezo ambayo pia amezungumza unaweza ukamtafuta kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia namba za simu ambazo pia ameweza kuzitaja muda sio mrefu. Lakini pia kuna simu tofauti tofauti za version za Apple. Atakuja kuzionyesha hapa muda sio mrefu. Mimi naitwa Roger Mastori, asante sana kwa ajili ya kufuatilia exclusive interview ambayo pia tumepiga story na mtaasisi. Of course huyu ni mmiliki wa kampuni ya Inauzwa. Tupia comment yako kuhusiana na mazungumzo yetu. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.